Je, kama mimi niliishi na mke pasipo kumtolea mahari, lakini tukapata watoto, ikatokea huyu mke akafariki, mimi nastahili kuwa msimamizi wa mirathi wa mali za marehemu mke wangu ambaye sikumtolea mahari?
Nastahili kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu ambaye sikumtolea mahari.
Hakumtolea.
Naweza nikasema kwamba kutoa mahari sio kigezo.
Lakini amebahatika kupata watoto.
Sio kigezo pekee ambacho kinaweza kikathibitisha kwamba kwa vile sijatoa mahari kwamba huyu sio mke wangu, kwa sababu tukiangalia sasa kwenye sheria ya ndoa tunaona kwamba kwenye sheria ya ndoa kuna kile kipengele cha 160 kinahusiana na dhana ya ndoa. Kinasema kama mke na mume wakiishi kwa muda wa miaka miwili, miaka hiyo miwili iwe ni mfululizo, wanaishi wote katika kipindi hicho, na majirani wawe wanatambua kwamba huyu na huyu wanaishi kama mke na mume, sio mtu labda na binamu yake.
Wanaishi mke na mume.
Unaona? Sasa kama ikithibitika hicho kwamba waliishi katika hiyo ni dhana ya ndoa kwamba wanafikiri wana ndoa lakini sio ndoa. Kwa hiyo kigezo kwenye sheria ya ndoa imeweka hivyo, inaweza ikathibitisha. Hii ni dhana inayokanushika kwa maana kwamba inahitaji ushahidi. Na moja ya ushahidi wa kuthibitisha ni kwamba wameishi katika kipindi cha miaka miwili, kipindi hicho ni mfululizo, na ndugu wanafahamu, majirani wanafahamu. Kama ikithibitika kwamba wameishi katika kipindi hicho au na zaidi, na katika kuishi kwao wamepata mali, si ndio? Na wakati wanaishi hapakuwepo na ndoa nyingine inaendelea kati ya A na B, kwamba huko kabla ya kuanza kuishi hakuwahi kuolewa au kuoa. Pengine kama waliwahi kuolewa au kuoana, lakini pengine ndoa yao ilivunjika. Kwa hiyo kama hakuna ndoa nyingine inayoendelea, basi huyu mtu anaweza akawa ni mke na mume. Kama ni mke na mume, basi mtu yeyote, unajua kwenye usimamizi wa mirathi ni mtu yeyote mwenye uwezo wa kusimamia. Kama amefariki bila kuacha wosia huyu mke wake sasa, kwa hiyo wana kikao wanaweza, wana ndugu wanaweza wakatengeneza utaratibu wampendekeze nani. Kama akimpendekeza yeye, kama ndiye alikuwa ni mke wa marehemu, basi anaruhusiwa kwenda mahakamani kuomba mirathi. Lakini pia kama akimpendekeza mtu mwingine na wanaona kwamba huyo mtu ana vigezo na yeye ametambuliwa kama mke wa marehemu, basi anayo haki ya kurithi. Na kama anayo haki ya kurithi, tunaenda sasa kwenye sheria zile tatu. Ni sheria ipi itakayotumika? Kama sheria hiyo itakayotumika, yeye kama mke wa marehemu, basi anayo pia haki ya kupewa haki yake inayostahili. Lakini pia anayo haki ya kuomba usimamizi wa mirathi ya marehemu mume wake.